Katika masala mazima, masala ya haji si masala ya mtu kutaka au kutotaka, bali hiya ni amri na ni miongoni mwa faradhi tano alizofaradhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani na kwenye Sunna na ijma'ul ulama, yani kongamano la wanavyoni baada ya kujitahidi wote, hakuna hata mmoja aliyosema kuwa haji si katika faradhi, au pengine aseme haji ni katika sunna au ni katika jambo lingine lolote katika qiyas, bal haji ni katika faradhi aliyofaradhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam amelisema hili katika hadithi yake kuwa Uislamu umejengwa kwenye nguzo tano. Buniya alislamu ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqama as-salat wa itaa az-zakat wa sawm Ramadan wa hajjul bait. Hajjul bait na kuhiji. Lakini ibada zote hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuziwekea mkazo kama aliwekea mkazo katika haji, kwa sababu amesema liman istataa ilayhi sabila, kwa yule ambao kwamba anao uwezo wa kuendea katika Al-Kaaba kwenda kuhiji. Istitaa, kuna istitaa tofauti tofauti. Awalan istitaa an yakuna istitaa almaliya, uwe na uwezo wa kimali, mali unayo na waamini ibada kama hiyo ni faradhi alokufaradhia Allah Subhanahu wa Ta'ala wewe Muislamu. Mali yatosheleza kwa kwenda haji, unao uwezo wa kuwekea familia yako kiasi cha wewe kuondoka kwenda haji, hawatoteseka, hawatosumbuka, hauna deni yoyote ambayo kwamba wewe unadaiwa na yoyote katika familia zako, katika jirani yako, katika wale ambao kwamba unaamiliana nao, basi sharti ya kwanza itakuwa imetimia.